Hi guys, karibuni tena katika YouTube channel yangu. Kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza ku view YouTube hii channel hii, naomba jamani usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Karibu sana katika familia hii. Leo tutaenda kuongea tu. Mara nyingi nimeona wenzangu wakitoa maoni mbalimbali, afu wengine pia kabla hawajaanza YouTube channel zao huwaga wanatoa introduction, yani kuwafahamu vizuri zaidi, lakini mimi tokea nianze sijawahi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo leo ningependa kuchukua nafasi hii kujiintroduce vizuri kwamba mimi ni nani, ninafanya nini, hivyo bla bla mpaka mwisho. Kwa tafadhali naomba tuwote pamoja, msiondoke. Yeah. Kwa kuanza kabisa, kwa majina yangu naitwa Irene Jerome Ilomo, na katika familia yetu mimi ni mzao wa kwanza, ni mtoto wa kwanza. Lakini pia vile vile siwezi kusema ni mtoto wa kwanza kwa sababu tulizaliwa mapacha double, wawili, ambayo niko mimi na my twin brother. Anaitwa Ian, naitwa Irene. Ila mimi ndo wa kwanza kuzaliwa. Mimi ndo wa kwanza. Kwa naomba tu nichukue hicho kinyang'anyiro cha kuitwa Kura na yeye ni Doto. Sote namshukuru Mungu, wote tuko alive, mimi na familia yangu, wazazi wangu wote tunaishi, na mdogo wetu anaitwa Nelly pamoja na Alice. Nimesoma kuanzia chekechea. Chekechea nisoma shule mbili. Okay. Nimesoma chekechea nikahitimu masomo yangu ya darasa la saba. Kipindi hicho ni mwaka 2007. Nikaenda O level ambapo nilisoma secondary, nilisoma Brain Trust Academy. Alafu O level nilisoma Kandoto Girls Science Secondary School ambayo iko kule Same. Nilisoma pale mpaka nikamaliza kidato changu cha 4 ambayo ilikuwa mwaka 2011. Alafu baada ya hapo nikafanya interviews za shule mbalimbali, nikafanikiwa kupata Loyola High School. Nilianza lakini sikumaliza baada ya matokeo ya government kutoka, yani serikali kutoa matokeo yao. Nikawa nimeenda kwenye shule ambayo nilikuwa nimechaguliwa ambayo ni Bwiru Girls Secondary School, iko Mwanza. So my journey ya kusoma, maisha yangu yamekuwa sio hapa hapa Dar, ambayo najivunia. Afadhali kidogo nimetoka miji mbalimbali na pia nimeona. Nilipomaliza, nilivyohitimu masomo, I mean A level, nikaenda jeshini. Enzi hizo lazima uende, utake usitake. Na babangu alikuwa ni, ijapokuwa nilijaribu kumkwepa kwepa, yani kumwambia kwamba like baba mimi naumwa, tusiende bwana, yani alikuwa anasisitiza, anasema kwamba lazima uende, serikali imeamua, mimi ni nani? So like oh hivyo. Yeah, nikaenda, nilichaguliwa Arusha Oljoro. Nikaenda, nilikuwa Bikoy. My life, maisha yangu ya kule yalikuwa amazing. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu of course, yani nilikuwa napata shida, lakini tukawa tumezoea zoea. Nakumbuka nilikuwaga kwaya koi, watu walikuwa hawatupendi, wanasema kwamba tunajivuna. Ukisikia kuvuna ni kwamba yani tunachukulia poa, yani hivyo. Kwa hiyo yeah. Nilipomaliza hapo nikaja kusoma chuo cha Herbert Memorial Kairuki University ambayo kipo Mikocheni B. Niko hapo mpaka sasa hivi nasomea udaktari na huu ni mwaka wangu wa mwisho. I'm so excited, yani nina furaha. Sema ndio hivyo, tuko kwenye quarantine hatuelewi maisha yetu yataendaje endaje. Yep, hayo ndo maisha yangu ya usomaji. Tukija kwenye napenda nini, Personally, yani ninachokipendelea sana sana hobbies, wengine wanasema. Hobbies zangu mimi ni napenda kuimba, napenda kucheza, dancing, napenda urembo kwa ujumla yani. Napenda pia, napenda swimming. Nakumbuka nilijifunza mimi kuogelea nikiwa Bwiru ile katika Lake Victoria, maana shule yetu ilikuwa karibu, yani unatembea. Kwa hiyo hapo ndio nilipojifunzia mimi. Na mpaka saizi nikaweza, na mpaka saizi niko vizuri na naweza kufundisha pia. Kwa hiyo masomo yangu yalikuwepo hapo. Alafu napenda pia kula na kulala. Sijui wengine wanasema kulala sio hobby. I don't know, sijui kwa kweli. Ila mi napenda. Nikiwa bored, kitu changu cha kwanza, kati ya hivyo vitano, inaweza kwenda kulala, inategemea sasa hapo. Au naimba, hivo. Yeah, kwa hiyo hata video zangu pia zitakuwa zinahusika na vitu vitatu. Maswala ya urembo sana sana nilobobea, na pia maswala ya kuimba na kucheza. Mara moja moja nitakuwa natuma. Kwa hiyo tutakuwa pamoja. Pia vile vile napenda kwenye maswala ya chakula, chakula ambacho nakipenda sana ni ndizi nyama, nakipenda sana, au yani chochote ni maswala ya ndizi, viazi, sijai kuchoka kwa kweli. Huwaga nawashangaa wale ambao wanasema oh, tumechoka kula sijui hizi kila siku ndizi sijui, lakini mimi kwa kweli sijai kuchoka. Na ni chakula ambacho nakipenda, labda nahisi ndo maana. Kitu ambacho sikipendi kwenye kula sana sana fruits. Fruits nakula, lakini ambao siipendi, matunda ambao tunda ambalo silipendi ni avocado, parachichi. Mi parachichi silipendi. Yani hata uniambie, yani nimejitahidi, nimejikaza, lakini sio kitu changu. Kitu ambacho napata ugumu katika maisha yangu ni kusoma vitabu. Yani mpaka nije kushika kitabu nikisome hivi nakuwaga yani napata kazi sana, sidanganyi. Yani napata tabu. Ijapokuwa kuna wengine waga wananiuliza wewe maisha yako ya udaktari lazima unakuwa unasoma vitabu kila wakati, kila saa, inakuwaje? Kwa kweli ni changamoto. Siku zote katika chochote unachokipenda lazima utatokea changamoto yake. Sio kwamba sisomi, nasoma, lakini siku hiyo nikisoma, yaani nikimaliza hapa nakuwa nimechoka. Unajua nimechoka, yaani nimechoka sana sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado napata ugumu nacho, lakini kuna ile hali kwamba hauna jinsi, lazima ukifanye. Yes, hivo. Nilisahau pia kutaja kwenye chakula ninachopenda. Napenda pia samaki, ndizi samaki, nakipenda. Alafu napenda chips kuku. Kuna kitu nimekumbuka, lakini ndio, napenda sana kuku, yaani napenda hatari. Kwenye rangi ninayopenda, napenda green, kijani. Kijani naipenda sana, yani nikiangalia mazingira yalivyo, huwaga navutiwa nayo. Sema, unajua kijani huwezi kuvaa sehemu yoyote wakati wowote, yani muda wowote, haiwezekani. Kwa hiyo, rangi ambayo inaweza kaingilia hapo ni rangi ya blue. Napenda pia blue. Aina ya michezo ambayo napendelea kucheza, napenda sana mpira wa miguu, football, napenda netball, napenda kuruka kamba, napenda pia kukimbia, alafu kingine nachokipenda ni maredi. Yeah, napenda sana pia. Alafu, mimi kabila langu ni Mnyasa. Sisi ni watu wa Nyasa na kijiji Yetu nachotokea ni Mbamba Bay. Kwa wale Wanyasa ambao naamini kwamba mtakuwa mnapafahamu hiyo sehemu.
Wilaya ya Ruvuma.
Lakini kwa sasa hivi tunaishi Dar es Salaam, mimi na familia yangu, na tunapoishi ni sehemu inaitwa Kiwalani. Natumai kwa leo inatosha. Natumai mtakuwa tayari mmesha nifahamu mimi ni nani, imekuwaje, nafanya nini mpaka sasa hivi hapa nilipo. Karibuni tena katika wiki nyingine, tutakuwa pamoja. Bye.